Guys, kama kawa kama dawa is your man Steve. Ndio tumefika hapa town na we are still on investigation. Tumekama hapa tunafuatilia that DCI ambayo tunamjua ile DCI, so ndio maana tuko hapa town. You can see this town, Nairobi town, yeah, Nairobi town. So tuko hapa, we are one on one kuona vile tutapata. We are still on investigation finding more on ule Amos, na bado leo tumeona nani ametoka mapema, anaitwaje huyu DCI, so we had to follow up. So everything about tunafanya is just follow up, ndio na vile tunafanya. So sasa tuende tutembee, so kamera ndo tuone vile unaweza fanya. So you can see this is area. This is one of the major city, Nairobi City County. This is Nairobi City County. Na tumefika, na vile tumekuambia DCI alikuwa huku, DCI alikuwa huku, so tuko harakati ya kumtafuta, ama si ndio? Tuko harakati ya kumtafuta, ametupotelea tu saa hii na hatujui ameenda aje, so keep locked na sisi, na wala hawajafika town leo, tunawaleta moja kwa moja hadi Nairobi City County. This is the major major city which is known in Kenya. It's a capital city of Nairobi and oh, capital city in Kenya and it is capital city in Africa. Kama hujaijua Nairobi the center based ya Africa na bado Kenya ndio capital city ya Africa, lakini Nairobi ni capital city of Kenya. So as you can see, it's the best place for us, all of us. So still on search, still on investigation, finding more and more.
Mimi anakuja kufanya.
Tujue amekuja kufanya nini.
Ametoka pale alikuwa akiwa very akiwa na uoga
Alikuwa suspicious kidogo, but we are on search. We are on search. So suspicious. So we need a lot of prayers, guys, from you because now we don't know who is who, who is who, and who is the truth person to do what? Kuamini. Inaitwaje kwa Kizungu? To trust. Who is the best person to trust? So that's why we need a lot of prayers from you to God give us.
Mimi nikimuona
So as you can see hapa, tuende hivi. So as you can see, ndo tunataka tuingie hapa tuone vile mambo inaweza fanyika and we see how we can ama anaweza kuwa ameingia to that tallest building, anaweza kuwa ameingia to that tallest building.
Amekuja kufanya nini?
Yeah, huyo DCI bana ni mtu.
Mimi kama simwamini.
So as you see, Dangulo, ona hapa hata kambao bana, tununue pale kajuisi hapo supermarket.
Mimi tu
Si ndio? Unaona aje?
Sina mbaya.
Dangulo, huu fan sasa na okay, ona aki tuko investigation please. Please. Please, wewe ngoja tutaongea. Dangulo, siko na namba yake ama acha nichukue namba. Acha nichukue namba. Acha nichukue namba. Akiwa mafan, si mtulie tu. Si utulie tu, tuko kwa kazi.
Jamani, kushuka kwa gari alikuwa pale gari.
Kama anaweza kuwa kwa hoteli. Anaweza kuwa kwa hoteli. Wa. So guys, usione niko na mask, mimi ni mgonjwa, I'm not feeling well as you can see.
I'm not good. I'm not good.
Nimemuona.
Tumfuate. Hi guys, hi guys. Sijui kuna ule DCI tunamtafuta, tulikuwa naye hapa, sijui ameendaje. And tumefuatilia fuatilia, sijui ameendaje. Na tulikuwa tu naye within hapa. So unaona tunajificha ficha hivi, si unajua hapa ni town. So that's why tumefungua tu kamera, we update you guys because hatujui vile kunaendelea. So I think we have to do something which ambayo itatusaidia. Sijui vile tutafanya, but kidogo kidogo tu juu hapa tuko town, so nifanye hapa kitu, nifanye naongea na hiyo tuki wa update eh, tuki update. So kuna kitu nataka kufanya hapa, kwa juu chini tuone vile tunaweza fanya. Alikuwa tu hapa, so ndo tuone vile tunaweza fanya. Juu alikuwa tu hapa, sio ameendaje. So guys, tuko na Dangulo hapa, so sijui eh, so tuko na Dangulo hapa, so Dangulo, Dangulo, mtu sijui kama unaona, eh? Umeona pale, sijui guys, ni kama tumemuona, so kuja tuende pole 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 pole. So and unaona tumetulia, so sijui vile utafanya kaa tumemuona mahali, wacha tusimame hapa kidogo, sijui kaa ni yeye, sijui kaa ni yeye tumeona, ni yeye, si ndio? Ni yeye, tumfuate hiyo side. Guys, as you can see, huo ni DCI ule mmoja, but hatujui mahali anaenda na ni kama ako special sana, kama anaogopa ogopa, ni kama anaogopa ogopa, so sijui anaenda wapi. Na vile tuliwaambia hapa tuko town, hadi sisi unajua mambo venye iko hivi, tuna shoot chini ya maji
Tao, kushoot tao.
kushoot out.
This is a mission impossible, guys.
So we need Dola anapiga piga simu, sijui kama unaona anapiga piga simu hapo, tuende tu pole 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 tu, pole pole, pole pole tu, kuja tu pole pole. Guys, we need a lot of prayers kutoka kwenu because hapa mahali tuko ni mahali mbaya sana, and vile tuliwaambia we'll do our best tuone kama tutapata ukweli, kama tutapata ukweli. So we need a lot of prayers from kwenu na tuone vile tunaweza fanya because we need a lot of prayers from kwenu. Lazima tujue ukweli behind everything, na tuko town center town, so we need to do everything which is necessary to see how we can help, how we can see things are going and things are not going well. We need a lot of support from you guys. We need a lot of supremacy support from you and mmoja wenu tu ndio atatusaidia. Yeah, Dangulo, kuja kuja kuja. Aha.
So ndio unaona acha nivuke huku. You can see huyu kijana na tunamuona pita mahali, so tuko chini ya maji kumfuatilia. Ndio ule anaenda huku, ni kama anakuja kukutana hapa na mtu, ama anakutana na polisi.
Mfuate tu, maybe mtakutana na DCI wenzake. But kutoka kwa nyumba hajatoka akiwa kama kawaida vile anatoka. It's like there is something. Something going on.
Na guys, aki msiona tuna shoot shoot vibaya, kuna kitu tunafuatilia na bado tuko town. Unajua hii mambo ya kushoot town ikuangi poa, pole pole tu. Unamuona? Ngoja hapo. So as you can see, ndio huyo, ndio huyo anaenda, sijui anaenda wapi, sijui anaenda wapi. So tufuate tu pole pole tu. Acha nikaa hapo kwa hiyo kiti. Guys, as you can see, kuna simu anapiga, simu anapiga hapo. So kuna simu hapa anapiga, si ndio? Kaa anapigia mtu simu hapo, wanataka wakutane. So ndio tuko rada sana, tuko rada sana. Tuko rada and as we told you earlier, we need a lot of evidence ndio tuwaletee kitu and sahii hatutaki kuwaua. What we need, So what we need ni kutafuta ushahidi and saa hii hata ni vizuri kushikisha tu mtu badala ya
The solution is not only killing.
Ameingia. So ameingia huko ndani, sijui tumfuate polepole, sijui mahali anaenda, sijui mahali anaenda. So you see guys, there's someone anataka kukutana naye, hatujui ni nani, ndio huyo. Ngoja ngoja, ule ni Amos ama ni nani? Wait, ngoja ngoja, huyu si ni Amos? Guys, sijui ni mimi naona ama hadi nyinyi guys mnaona, sijui guys, as you can see, wow. Huyu ni Amos, huyu ni Amos.
Yule mzee hapo.
We, umeona?
Kwani Fatuma
Kama huyu mzee amwamini, si ndio? Lakini kaa wako pamoja
Lakini kwa mzee tulikuwa tumeweka ile
tunaongea nini wewe?
ile chip.
Kwa nini mbona unanifuatilia bwana?
chip ya kuchukua sauti.
Sijawahi kukujua na wewe, sijawahi kukaa na wewe mahali.
Unaona rekodi ile sauti tumeweka hiyo bado kwa
Eh? Kuna nashikwa na nini?
Lakini ni kama juu kama DCI amempigia simu, hiyo simu ingechukua.
Umekuja kunishika? Nenda kusikizaje na mimi sikujui. Mulinigonga saidi yangu, kwani tulianza na wewe, tulianza kuhusiano wangu na wewe lini?
Kama kuna kitu DCI anafanya.
Eh? Unaniuliza nini?
Lakini kama basi hawajaongea no, juu angekuwa ameongea na hiyo simu inge record.
Ulikuwa unaniuliza unanifuatilia kwa nini? Tulikuwa na deni na wewe?
Tunakumbuka kama ile simu.
Eh? Na kama ningeuliwa, kwani wewe si nyinyi ndio mlinitesa? Si wewe uko kwa hiyo company. Sikuelewi. Kwanza wewe unaitwa nani? Kwanza wewe unaitwa nani? Nielezee wewe unaitwa nani? Na kusikiliza nini na sikujui? Niko bana, niko business please.
Niko business please.
Jiulize mzee, jiulize
Niko business please. Leave me alone.
mzee,
I'm on my business. Mlinitesa, mkanitesa na mkaniwacha mahututi.
sikiza mzee,
Sitaki mnifuatilie maneno mengine.
Lakini wanaongea ni kama wanajuana mbaya.
Nasikiliza nini bwana?
nakwambia
Sasa wanaongea sijui kenye wanasema, but tuko
Wewe bwana, enda zako bwana. Wewe enda zako bwana.
Kama ni deal walikuwa nayo
wamekosana na huyu DCI, unadhani tu ati ni uchunguzi alikuwa anafanya ama alikuwa anatuona
Wewe enda zako bwana, wacha story mingi bwana. Hata sitaki kukusikiza. Sitaki kusikiza bwana.
kuna mtu mwingine hapo mwingine umemwona?
Wewe wacha story zako.
Huyu jamaa amesimama hapa bro,
no bila
Uko kwa business zangu.
lakini ameenda. Sasa hii kila mtu hapa mwenye anakaribia mzee lazima tufanye uchunguzi.
Weka na vitu zako wewe. Weka na vitu zako bwana. Mimi sitaki kusikia hiyo story. Unisaidie nini?
guys, tuko tao.
Unisaidie nini? Unisaidie nini?
Wenyewe tuko tao.
Tracking nini? Si ni wewe ndio nyinyi ndio mlikuwa
Na sisi
Yaani guys,
naye.
wenyewe tuna we usually risk sure.
Nyinyi ndio mlikuwa naye.
tuna shoot town.
Nimekuuliza umejuaje nimekupata hapa?
Na ni kwa nini umekuja na ulijuaje niko hapa?
Si nataka kukusaidia kutoa hiyo nini mzee,
Unanisaidia nini? Nyinyi ni wakora wa Nairobi, wale mnadanganya watu alafu mnachukua watu mnadanganya.
hii unajua biashara
Ati biashara gani?
Guys, vile tulikuwa tumewambia we need a lot of press from you guys and
mzee, biashara tunafanyanga
Biashara gani?
Mungu tu ndiye atusaidie.
hii kazi yako najua sana, si
Nini? Tulikuwa na wewe wapi?
hata kama hatukuwa na wewe, niko na link ya kwamba wewe unafanya kazi gani, najua kila kitu.
Link, sasa kama okay, kwa hivyo umejua kile nafanya.
So nakwambia sasa, sikiza, najua sikufuatilia mzee, najaribu unaona, unaona mzee, business yako
Kwa hivyo umejua kile nafanya. Umejua kile nafanya. Kwa hivyo ndio unanifuatilia. Ndio unanifuatilia mimi. Unataka kuingia kwa business yangu. Unataka kuingia kwa business yangu. Hatuwezi kushare na mtu yoyote.
Guys, as you can see ni kama
Sitaki kushare na wewe.
acha mzee kukusaidia.
Eh?
kuna deal wako nayo na huyo mzee
Unasaidia nini?
Ona hapa,
huyu DCI.
Nini?
ona hapa, ona
Eh? Kitu gani?
We
hii simu yako si ile
Eh?
tuko 50-50.
Eh?
simu yako.
Eh,
Nini?
Sikia, ngoja kuja hapa, ni simu yako, ni simu yako tumetoa. Unaona, nataka kutoa hiyo, ni kuonyesha venye utatoa hiyo tracker na wewe unashikana. Nakuja hapa kukusaidia na wewe unani
Sasa sasa mimi nilitoa hiyo simu, nani alichukua hiyo simu? Si mimi najua simu yangu iko sawa.
mkono ya serikali huwezi jua.
Eh? Mimi ama wewe mwenye kumenihama neno lote.
So kaa chini
Eh?
mzee, kaa chini nikueleze.
Hmm? Kwa nini?
Tulia hapa,
Kwa ni kitu gani mbaya na wewe?
nimekwambia
Hawa vijana wamenitesa. Tena wewe bado unanifuatilia na maneno.
ni kama watu wameelewana,
hiyo imepitwa.
Eh?
ni kama kuna kitu
Eh?
Mzee, hiyo imepita.
wako nayo, kama si deal si
Nimeteseka, nimeteseka sana kwa ajili ya wewe watu.
Mzee, najua umeteseka, lakini sasa inafaa uniamini, sawa?
Eh? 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 Eh?
Nimekwambia hiyo simu yako,
Hmm?
hata wacha nikwambie, pia mwili yako kuna tracking device, na mimi nimekwambia
Hmm? Hizo vitu niliwekwa lini? Ni zile manguo mlinipea, ni zile nguo mlinipea.
huwezi jua, si nguo, si nguo iko kwa mwili yako, si nguo ndio tumetoa.
Kwa kwani mwili nani aliingiza? Kwani ni chakula mtu anakulanga ndio inaingia kwa mwili?
Mzee, ulichapwa, kiza, ulichapwa ukasirai.
Hmm?
Hiyo kusirai ulijua chenye ulifanyia, hukujua, si ndio?
Hapo nyuma.
Naweza kumbuka, naweza kumbuka, lakini sasa mtu akizirai huwezi jua chochote.
Eh? Eh, ndio maana nakwambia hiyo mwili yako iko na tracker na hufai kuongea ama kutoroka.
Lakini
Sawa? So, nataka usikize kwanza. Kitu ya kwanza, unaona? Kitu ya kwanza, hiyo simu yako iko na tracker, mwili yako iko na tracker. Unaona? So tunajaribu mzee kukusaidia at least uendelee na biashara zako.
Wakati mliniumiza, mlinipeleka hospitali, mlinilipa, mlinipatia tu pesa, mliniletea tu taxi ya kunipeleka kwa nyumba, nikufiange kwa nyumba.
Uliona hapo? Ngoja sikiza, sikiza, sikiza. So mzee,
Sasa kama ningekufia kwa nyumba, mngetrack nani? Mngetrack maiti kwa kaburi?
nakuuliza
Eh,
kitu moja unafaa ujue. Ili kitu ya kwanza, mimi ndio niliorganize hiyo kazi yote, niliorganize hiyo kazi yote ukafanya nini? Eh? Ukatoka. So after kutoka,
Ili mkuje mniulie nje.
Si sikiza,
Si ndio hivyo ndio sasa. Yaani kuniulia kwa cell, kama mngeniulia kwa cell, mngejulikana ni nyinyi ndio.
unaona mzee,
Sasa mliniwachilia ndio mnifuate vile mmenifuata hapa mpaka saa hii.
mzee, sikiza,
Na hata mimi sijui ulijuaje niko hii area, na sijui nani alikwambia niko hapa.
ndio maana unaona mzee, nimekwambia hapa tukikaa sana utajulikana uko hapa.
Mm,
Unaona, simu yako inafuatiliwa na mimi nataka kujua, unajua mzee, eh, hizi kazi zenu tunajua, sawa?
mm.
Mimi najua kila kitu inaendelea, eh?
Lakini hujui chochote, hujui kuhusu watoto wangu.
Wacha mzee, sikiza, najua Emily, sikiza, najua Emily, Najua watu mahali, unasikia?
Wewe unajua niko na watoto wake wangapi? Mm,
Hiyo connection yako yote najua.